Ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Diamond Platnumz ameweza kuweka kufuru nyingine. Unajua katika mwonekano wa superstar Diamond Platnumz ambaye ni msanii ambaye anatokea pale nchini Tanzania, all the way from East Africa, ni kwamba Diamond Platnumz yuko kule nchini Marekani, yuko katika shughuli zake za kimuziki, na kama ulikuwa ufahamu ni kwamba alikuwa ameshatangaza kwamba sasa hivi anataka kuja kutoa albamu mpya, na kumbuka albamu hii imesubiriwa kwa miaka mingi sana. Album imesubiriwa kwa miaka mingi baada ya 4, lakini mpaka sasa hivi watu hawajapata album, huku mpinzani wake Harmonize akitangaza kutoa album nyingine. Sasa tuachane na hayo. Kilichonileta hapa mpenzi mtazamaji ni kuhusiana na bei ya nguo alizovaa Diamond, yaani kuanzia kofia, miwani, cheni, lakini pia jacket, lakini pia tunakuja tunazungumzia zile kuna vitu ambavyo ameweza kuviweka pale, au sio? Kuna cheni nyingine ameweza kuzivaa pale, au sio? Lakini pia mkanda, lakini pia tunazungumzia suruali aliyoivaa, lakini pia kiatu alichokivaa, sawa? Yani kofia, miwani, cheni alizovaa, alafu tunakuja jaketi, tunakuja mkanda, tunakuja suruali, tunakuja kiatu alichokivaa Diamond Platnumz, yani juu mpaka chini. Haya, sasa hii kwa wajanja wanaita drip check, au sio? Drip shingapi juu mpaka chini, umetokelezwa kwa shingapi? Diamond Platnumz bana hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram bana ameweza kuweka bei ya vitu alivyovaa. Unaweza ukachanganyikiwa kabisa kwamba Diamond amevaa kiasi gani cha pesa, yani juu mpaka chini, ambapo tunajua sasa hivi, unajua vitu hivi ameweka katika mfumo wa dola, ambapo sasa hivi nataka twende pamoja. Ehe, mpenzi mtazamaji wangu uelewe ninachokimaanisha, kwamba sasa hivi dola moja ni sasa na shilingi ngapi? Sasa hivi dola moja ni sawa sawa na shilingi 2485 thamani ya leo. Sasa tunaenda taratibu. Ukianzia kwenye kofia, tunaanza kwenye miwani kwanza. Kwenye hii miwani ni inatoka katika brandi ya Prada. Prada waga anatoaga miwani kali kabisa. Miwani ambazo ni brandi ambazo ni za gharama sana. Sasa hii Prada kwenye mabano pale wameweka bei yake. Prada aliyovaa Diamond ni dola 607. Sasa dola 607 ni sawasawa na dola 607 ni sawasawa na laki moja, ni milioni moja laki tano, milioni 1,508,395. Yaani miwani tu ni dola, ni shilingi milioni 1 za Kitanzania na laki tano. Ehe, kwa hiyo ni miwani. Haya, tunakuja hii kofia hii inaitwa Moncler balaclava, yaani ni kama scarf ambayo ni brand ya Prada. Nadhani kama sikosei ni brand fulani ambayo ni inaitwa kwa brand ya balaclava ambapo ni dola 285. Dola 285 hii scarf aliyoivaa Diamond Platnumz. Ehe, 285 bwana ni sawa sawa amevaa, yani ile pesa ambayo ameweka pale kwenye mabano, ile scarf alivaa Diamond ambayo wanasema inauzwa dola 285, ukileta kibongo bongo ni shilingi 700,000 za Kitanzania na 8,225. Kwa hiyo hiyo ni scarf tu aliyoivaa Diamond Platnumz. Haya, ukija kwenye upande wa jacket, upande wa jacket bana amechukua pale Louis Vuitton. Louis Vuitton ambapo kuna maneno pale anasema hii ni embroidered calf skin varsity jacket. Hii ni jacket ambayo ni skin, yani ni inambana mtu na mfiti ambayo inambana, au sio, mvaaji, au sio? Kwa hiyo jaketi hili alilonunua pale Louis Vuitton Diamond Platnumz lina gharimu dola 6,050. Sasa dola 6,050 kuja kwenye hela zetu za kibongo ni sawasawa na milioni 15. Ni sawasawa na milioni 15 za Kitanzania na 304,250. Yaani Jacket peke yake ni milioni 15, milioni 15 za Kitanzania. Kwa hiyo hilo ndio jacket la Diamond alilolivaa katika uuzi juu mpaka chini. Ukija Wasafi Chain, Wasafi Chain bana, kumbuka jamaa atakuwa amechukua pale Icebox kama sikosei, ambapo tunaona imemkosti dola 250,000. Dola 250,000 ndugu yangu, ni pesa ndefu sana. Hapa dola ni pesa ndefu sana kwa sababu ni kiasi kikubwa. Ngoja nikwambie hapa dola 250,000 ndugu yangu, tunaona kabisa kwamba ni pesa kama milioni au sio? Ni milioni 600 621 kama sikosei. Yani ukizungumzia dola za Kimarekani, ujamaa kiukweli amevaa kitu cha gharama sana. Lakini pia ukija kwa upande wa hii chain ambayo ameivaa hii inaenda kwa jina la Chrome Hearts, ambapo ni dola 3799, dola 3799, ukiweka katika pesa zetu za kibongo ni sawa sawa na milioni 9,400,000 za Kitanzania. Hiyo ni cheni tu. Lakini pia kwa haraka haraka tukienda kwenye jacket, kwenye belt yani mkanda imemkosti dola 500. Sasa jiulize wewe, mkanda unavaa shilingi ngapi? Yeye anavaa mkanda kwa shilingi milioni 1,200,000. Huu ni mkanda aliovaa unatokea katika brand ya Balenciaga. Ukija kwenye upande wa suruali inaenda kwa jina la John Varvatos The Rocker Leather Pants. Hii ni ile suruali ambayo imetengenezwa kwa ngozi. Kwa ngozi na imetoka katika hiyo brand ya John Varvatos, ambapo ina gharimu dola 1900, 1998, 1998 ambayo ni sasa na milioni 4,900,000. Milioni 4,900,000, hiyo ni suruali. Alafu sasa ukiachilia mbali na hivyo vyote, tunakuja na kiatu ndo cha mwisho. Kiatu ametoa pale Balenciaga ambapo ni Men's Venom Leather Combat Boot. Yani hii ni Men's Venom Leather Combat Boot. Ni maanake ni kiatu cha ngozi cha wanaume kutokea brandi ya Balenciaga. Kina gharimu kiatu hicho ukinunua kwa Marekani ni dola 1995, 1995 ambayo ni sawa sana milioni 4,957,000 za Kitanzania. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na outfit aliyovaa Diamond Platnumz? Drip hiyo kutoka juu mpaka chini imegharimu kiasi hicho cha pesa. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.